Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio tafadhali, nikumegee yale ambayo yamejiri. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua ameanza kufuata ule ule mkondo ambao Rais William Ruto aliweza kufuata kipindi ambapo alikuwa naibu rais hadi akawa rais wa taifa la Kenya. Rais William Ruto aliweza kufuata mkondo wa kuweza kupingana na kila kitu cha serikali ya Jubilee. Na sasa hivi Rigathi Gachagua na yeye ameweza kuleta yake yale ambayo anasema kwamba anatetea wananchi, na serikali imeweza kupingana nayo kabisa. Mojawapo ni one man, one vote, one shilling pamoja na Mount Kenya Unity. Ladies and gentlemen, mnamo tarehe 7, I think leo ni tarehe 7, tarehe 7 June mwaka 2024, Rigathi Gachagua alikuwa maeneo ya Samburu County. Akiwa upande wa Samburu aliweza kuwaonya viongozi ambao wanamuita kwamba yeye ni kiongozi ambaye anaeneza ukabila, kipindi ambapo anatetea one man, one vote, one shilling. Gachagua aliweza kuwaeleza kwamba nyinyi Ruto, nyinyi Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Kithure Kindiki, wale ambao mnanikashifu eti kwamba naendeleza ukabila, kila mmoja kwa katiba yupo na uhuru wa kuweza kuleta maoni yake. Unaweza ukaleta maoni yako ya kupingana na one man, one vote, one shilling. Mimi nilete maoni yangu ya kuunga mkono one man, one vote, one shilling. Kila mtu aweza kuleta maoni yake, na anashangaa mbona yeye anakuwa singled out, kipindi ambapo katiba inasema kwamba kila mmoja yuko na uhuru wa kuweza kuzungumza. Kipindi ambapo alikuwa anayazungumza haya akisisitiza umoja wa Mlima Kenya, akisisitiza masuala na one man, one vote, one shilling. For the first time in Kenya, Rigathi Gachagua acknowledged Raila Odinga and applauded Raila Odinga for siding with him in one man, one vote, one shilling. Yani aliweza kumsifu Odinga. Raundi hakuweza kumuita yule mtu wa maandamano, aliweza kumuita waziri mkuu, akamwambia kwamba asante. Na anauliza mbona kipindi ambapo Raila Odinga anasema kwamba one man, one vote, one shilling iweze kuletwa, mbona yeye hajaweza kuitwa kwamba ni kiongozi ambaye anaeneza ukabila? Odinga aliweza kusema kwamba hata yeye anahitaji one man, one vote, one shilling. Kumbuka kwamba one man, one vote, one shilling ilikuwa kwenye BBI ambayo Raila Odinga alikuwa na champion pamoja na Uhuru Kenyatta walikuwa na champion. Uhuru Kenyatta alikuwa anasema kwamba one man, one vote, one shilling is not all about money. Hii one man, one vote, one shilling, mfano kama mwalimu mmoja atafunza wanafunzi wangapi? Daktari mmoja atatibu wagonjwa wangapi? For example, wakuje wachimbe kisima cha maji, ni watu wangapi ambao watafaidika kutoka kwa kile kisima? Uhuru aliweza kueleza mfano, tumeweza kuchukua ambulance ya kuweza kuchukua wagonjwa wa hali mahututi, ni wagonjwa wangapi watakuwa wanafaidika kutoka kwa ile one man, one vote, one shilling. Hakusema eti kwamba sasa kaunti hii ipate pesa fulani, kaunti ile ipate pesa fulani. Gachagua na yeye ameweza kusema kwamba of course kaunti zitafaidika na pesa, but tuweze kuangalia kwa masuala na kama vile kisima kikichimbwa ni watu wangapi watafaidika. Wagonjwa wakiugua hospitalini, daktari mmoja atatibu wagonjwa wangapi?
Inaonekana kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuamka kutoka kwa lile shimo aliweza kuanguka kipindi cha kampeni. Maoni ya Gachagua yameweza kulandana, yameweza kuendana sambamba na maoni ya Raila Odinga. Maoni ambayo Odinga anasema kwamba anataka one man, one vote, one shilling ili iweze kuleta equity pamoja na equality of sharing resources in Kenya. Na kuomba uweze kusikiliza Gachagua. Despite Rigathi Gachagua's firm stand for one man, one vote, one shilling, kuna viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wakiongozwa na Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah wameweza kuonyesha msimamo wao wa kupingana na Rigathi Gachagua peupe. Kimani Ichung'wah anasema kwamba Rigathi Gachagua ameanza kutafuta attention ya villagers. Yaani Kimani Ichung'wah anasema kwamba kipindi ambapo Rigathi Gachagua ana campaign for one man, one vote, one shilling and unity of Mount Kenya, he is campaigning for unity of the villagers. In short, Kimani Ichung'wah ameweza kusahau wale ambao waliweza kumchagua kwamba walikuwa villagers, sasa hivi anawatukana. And these are the kind of leaders ambao waliweza kuchaguliwa. Sasa hivi wameweza kusahau wale villagers. And I have seen some Mount Kenya people are saying that now they have united, they are united as villagers. Just imagine kiongozi anatusi kiongozi mwingine eti kwamba unaunganisha watu wa village. Kwani watu wa village wao si watu wa maana? Ama watu wa village sisi ni watu wa maana kipindi cha kupiga kura peke yake. Tukishapiga kura huwa tunasahaulika.
Va.
Upande mwingine, ladies and gentlemen, waziri wa usalama wa ndani Mr. Kithure Kindiki ameweza kutoa posti mbili kwenye mitandao ya kijamii, posti ambazo zinaonekana zinamlenga Rigathi Gachagua direct na msimamo wake wa one man one vote one shilling. Kithure Kindiki anamwambia kwamba hayo mambo hayapaswi, hayo mambo ya one man one vote one shilling yameweza kukiuka katiba. Kindiki anasema hivyo. But ukiweza kusoma comments hapa, ladies and gentlemen, Wakenya wengi wanasema kwamba Kindiki, Kimani Ichung'wah wanatumika vibaya. Na watu wengine wameweza kusema kwamba the way Kindiki ameanza kuzungumza, huenda ikaonekana kwamba Rigathi Gachagua hivi karibuni huenda akanyang'anywa maafisa wa polisi wale ambao wanachunga nyumbani kwake. The way kipindi ambapo Rais William Ruto alipokuwa naibu rais alikuwa anapingana na serikali ya Jubilee na serikali ya Jubilee ikamnyang'anya maafisa wa polisi. And that's why tulikuwa tunaona William Ruto na Matiang'i hawakuwa wanaelewana. Sijui kama Kithure Kindiki na Gachagua watakuja kuelewana. Gachagua ama Kithure Kindiki akaja kaposti hivi, ladies and gentlemen, jinsi ambavyo unaona hapo. Proponents of the one man one vote shilling mantra neither understand its implications for Kenya, for Kenya's future, nor do they fathom its long-term impact on the parts of Kenya they purport will benefit from it. Anasema hivi, wale ambao wanatetea one man one vote one shilling hawaelewi madhara ambayo yatakuja kutokea hapo sasa hivi na siku zijazo. The clinch is neither a scientific principle nor is it an economic model of any stature. It is a mantra picked from casual banter and will fall flat when juxtaposed with the constitutional ideas and values upon which our nation is founded. Anasema hivi, hii one man one vote one shilling hata iko kwa katiba.
hata haisupport economic. Anaeleza kwamba hii one man one vote one shilling, when it's compared to the constitution, it will fall, itaanguka kabisa. Akaendelea kusema hivi, every part of Kenya is entitled to prosperity, not alone or at the expense of any other part of Kenya, but rather as part of the whole. The destiny and the success of Kenya is inextricably linked to the destiny and success of each part of Kenya. One nation, one flag, one people. Gachagua is proposing for one man, one vote, one shilling. Kindiki is proposing for one nation, one flag, one people. Huyu anasema kwamba maneno haya ya one man, one vote, one shilling hayataweza kuleta faida katika sehemu yoyote ya Kenya. Aha. Kuna huyu Ndung'u Harun akamwambiwa kwamba unatumiwa vibaya sana. Mwingine akamwambia very true, one Kenya. Aha. Mwingine akamwambia hivi, mwingine akakuja akamwambia kwamba our unity is unstoppable waziri. It's starting from the village by us as the villagers. Kitu ambacho nimeweza kukueleza kwamba Bwana Kimani Ichung'wah siku hizi anaita wale watu ambao wanakaa karibu na Gachagua kwamba villagers. Posti ya pili Kithure Kindiki akaandika hivi: at its best, the one vote one shilling slogan is sexist against women. Unasikia jinsi ambavyo Kithure Kindiki, mtu mwenye nilikuwa na respect, anasema eti kwamba hata nisigeuze kuelekea kwa Kiswahili kwa sababu inazungumza vibaya sana jinsi ambavyo unaona hapo. Akaendelea hivi, the constitution uses the term person and applies the pronouns he or she together in one sentence. As a purported principle of resources allocation, the framers of the Constitution of Kenya rejected it for its potential to fuel section interest to the detriment of the nation as indivisible whole. Nakumbuka kwamba Kithure Kindiki kweli ni wakili, so anatumia ile lugha ya mahakamani. Instead, a win-win framework was upheld in Article 203 of the Constitution, by which the principles of equality, equity and affirmative action are balanced to forge a resource allocation outcome and advances national unity, cohesion, and a sense of belonging to everyone who calls Kenya their homeland. In sharing our national wealth, the Constitution obliges us to consider economic disparities within and among counties and the need to remedy them and the need for affirmative action in respect of disadvantaged areas on groups. One nation, one flag, one people. Wengine wakakuja wakamwambia kwamba villagers tunawajua. Yani ni short, huyu mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki anapingana na hatua ya Gachagua kuweza kuitisha one man one vote one shilling, akisema kwamba one man one vote one shilling haitaweza kuunganisha taifa la Kenya. Ladies and gentlemen, Uhuru Kenyatta aliweza kutuambia one man one vote one shilling is all about daktari mmoja ataweza kutibu wagonjwa wangapi, gari moja ya ambulance itabeba watu wangapi, kisima kimoja ambacho kitachimbwa kitahudumia watu wangapi, shule moja ambayo itajengwa itakuja kuhudumia wanafunzi wangapi. Na inaonekana kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza the same. What is your take? Do you support one man one vote one shilling or you oppose it? Jinsi ambavyo naona mgawanyiko ndani ya serikali unazidi kuonekana kila siku, na Gachagua 2027 huenda akaweza kuulizia kura.